Bwana sifiwe. Barabara ikikuwa kona haimaanishi kwamba imefika mwisho, bali kona hiyo inapinduka, si ndio? Wakati imepinduka inapinduka na bado ni barabara inapatikana inaenda. Ukifika kwa mlima ni mlima unapanda na mwisho bado unapanda tu, barabara bado inaenda. So ukiona mlima mbele na gari iko inaenda, njia hiyo itapita wapi? Barabara itasunguka hiyo mlima. Sasa mwaka huu wa 2026 kubali ya kwamba nimeingia. Na kwa sababu tunasema msingi wetu mwaka huu ni kwamba tusiogope. Maana vita si vyetu. Mungu anatupigania. Nikisema hivi nasema tusiogope kwa sababu gani? Tumetangaza mwaka huu kujenga mahali pa kuabudia Mungu pazuri. Na leo tutakuuliza tunahitaji pesa. Asoma makadirio yetu tunataka milioni 3. Wakati wa unasikia milioni 3 utaanza kuogopa. Wacha kuogopa. Mwenye pesa, mwenye mali hii yote ni Mungu. Ndiye atakupatia kwa mikono yako na atakusaidia sisi kujenga. Kupitia wewe ataweka vitu, atakuaminia vitu katika mikono yako, na wewe utakapokuja nazo tutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ambayo tumeianza mwaka huu, tumeanza nao mapema hii ni kwamba tunajenga kanisa nzuri pa kuabudia, ili watu wakikuja wakiketi, jua isiwasumbue, joto isiwasumbue, mvua isiwasumbue, lakini unaweza kuangalia useme haya yote sisi tutaweza kweli? Na hatuna pengine mtu ambaye ameajiriwa katikati yetu. Sisi wote kutafuta kidogo kidogo. Ambia jirani yako asiogope, kuna Mungu mbinguni ambaye ana uwezo, anatupatia vitu. Maana hii ni vita tunapigana sasa ya kujenga, na tunapopigana vita hii ya kujenga, kuna yule ambaye anapigana vita hivyo. Sisi ni kuelekezwa tu, kusimama na kuona wokovu ambayo Mungu anafanya. Bwana sifiwe. Sasa hapa Yehoshafati akaambiwa ya kwamba ambie watu wao wasiogope, vita si vyao. Jeshi kubwa ambao wameliona mbele yao, si wao watapigana, ni mimi naenda kuwapigania. Amen. Tusome mstari wa 17. Umesoma 15, soma 17. Wanaambiwa je, vita hivi si bali ni ya nani? Ni ya Mungu. Watu hao waliona jeshi kubwa wakawa wanaogopa sana, lakini Mungu akazungumza na kusema, ambia hawa watu wasiogope, maana vita si vyao, vita ni vya Bwana. Amen. 17.
Inasema, hamtahitaji kupigana vita hivi, kaeni kwenye nafasi zenu, simameni imara na mkaone wokovu Bwana atakaowapatia, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni mwende mkawakabili, naye Bwana atakuwa pamoja nanyi.
Amen. Inasema aje? Nirudie kwa sababu hiyo version kidogo utashangaa ni kama nienda tofauti na yako. Inasema hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Mwaka huu ikiwa Bwana atakuwa pamoja na wewe, ikiwa utatanguliza Mungu mbele ya vitu vyako vyote, hautakuwa na wakati mgumu wa kupigana. Bwana sifiwe. Hautakuwa na wakati mgumu wa kung'ang'ana. Bwana atapigana vita vyake, atakupigania wewe na kukupa tumaini ndani ya mwaka huu. Hata kama watu watalia uchumi umeharibika, wewe ukiwa na Bwana uchumi wako utakuwa sawa, maana yeye atapigana jinsi atakavyokuelekeza ili uweze kupata mahitaji yako ya kila siku na pia uweze kusimamia familia yako. Sasa usiogope, akamwambia msiogope. Kitu mtakachofanya, mtakayofanya, jipangeni. Yeah? Sasa kujipanga kwako leo ni gani? Mtafute Mungu. Amen.
Ruhusu Bwana aingie ndani mwako, ruhusu Bwana akuongoze. Hiyo ndio kujipanga ile mzuri. Bwana akuwe tumaini la maisha yako. Amen. Na wakati yeye amekuwa tumaini katika maisha yako, atapigana vita. Kulikuweko na maadui walikuwa wanapanda Waamoni ya kupigana na Israeli na Yuda, na walipokuwa wamepanga kukuja, ndio wao waliogopa hiyo jeshi kubwa. Na sasa walipokuwa wanaogopa, ndio Bwana akanena na wao akawaambia msiogope. Na unajua ni nini ilifanyika? Wakati sasa maadui walikuwa wanajeshi wanasema kesho tokeni muende, si ndio? Na kitu kilifanyika hapa ndio ujua kuwa na vita ya kupigana, waliweka waimbaji mbele ya jeshi watakaoenda wakimwimbia Bwana, wakimshukuru Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa maana fadhili zake. Huko unamshukuru Bwana, lakini penye mnaenda kutanika na jeshi, mnaenda kutanika na maadui kwenye vita. Alafu sasa ninyi badala ya kuweka jeshi mbele, mmejipanga na wimbo ya kumshukuru Bwana. Mnamwimbia Bwana wimbo wa kumshukuru wakati mnaenda kukutanika na jeshi. Bwana sifiwe. Sasa wewe unaweza kuangalia kama hao waimbaji pia hawakuwa wameaminia huyu Mungu, wakaanza kukimbia. Sema jeshi inaweza kuwaje nyuma, sisi tuende mbele ambaye hatuna silaha. Lakini hapa umeenda kwa sababu Mungu amezungumza na anasema vita si vyenu. Sasa weka jeshi nyuma. Weka waimbaji wangu waende mbele. Alafu mimi mwenyewe nitapigana. Wacha nikuambie kwa ufupi hivi ni kwamba wao walipokuja kutaka kupigana na hiyo na Yuda, kulikuweko na wenyeji wa milima hiyo ambayo waliteremuka na kukutana na hao kwenye hilo bonde, wakatuangana kwanza, wakamalizana. Watu wakao Seiri wakapikana kwanza kwa hilo bonde, wakamalizana, si ndio? Ile timu ilibaki sasa, jeshi ambayo imeshinda wakabaki, wakarudiana. Unasikia sasa? Ni nani amewa confuse? Ni Mungu. Wakarudiana, kila mmoja akakuwa hadui na mwenzake, na wakapikana, wakakatana, wakamalizana mpaka wa mwisho. Sio wa mwisho alifanya nini? Huyu anaachilia mkuki wake, huyu ameachilia. Na tena katikati na kudunga ikadunga ule na ule maisha. Sasa hakuna aliyesalia hata mmoja. Kwa hiyo vita ilikuwa ya aina gani? Mungu anajua kupigana vita vyake. Hao wanakuja wakimsifu Mungu. Walipoteremka kufika kwenye bonde, Bible inasema hawakupata mtu hata mmoja, ila walipata maiti. Na kazi ya walianza kufanya hapo ambao waling'ang'ana sana ni kuchukua vitu vya dhamana. Walianza kukusanya vitu kutoka kwa wao ambayo tayari wamekufa na wamewacha vitu viko hapo. Hawang'ang'ani kuvichukua. Na mwaka huu Mungu akikupigania wewe ukimtegemea, hautakuwa na haja ya kupigana vita. Kama 2025 ulipigana ukang'ang'ana kwa akili zako, ukajituma yote, ukajikaza kila njia na hukufika popote. Si leo kubali utangulishe Mungu sasa akutangulie mbele, apigane kwa sababu tayari imeonekana ulishindwa. Ruhusu Mungu sasa apigane. Mambo bidii ulifanya kwa nguvu zako, na hata pengine ungefanikiwa ungesema hata kumbe si Mungu anafanya, nilitumia nguvu yangu na akili yangu nikafaulu. Lakini sasa kwa sababu haukufaulu, ruhusu Mungu raundi hii atangulie mbele yako, wewe ubaki ukimsifu na kuambia Mungu unastahili kuabudiwa wewe peke yake, na wewe chukua nafasi kwa maisha yangu, niongoze, tuone kama hautafaulu. 2026 utaipenya ikiwa utatanguliza Mungu mbele. Ikiwa utaweka Mungu mbele, 2026 ni mwaka wako. Utaishi bila kuogopa. Amen. Na hutapigana vita vyote. Hata huyu amenisema, unarudi kwa wewe, nani ulinisema aje? Umeshika sasa mkono hivi kama mkono ya pilika. Wewe ndio ulinisema, ulinisema aje? Nataka leo niambie yote. Kama hakuna tumalizane. Eh? Na mkono sasa iko hapa. Kuonyesha mtu akishika kiuno ujue hapo ni kubaya.
Hiyo vita si yako. Muombee. Baada ya kuweka mkono kama birika, yeye ataweka hapa. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya vita hii ambayo imenifikia. Sitaogopa, nataka kuipigana, lakini nimesema vita si yangu sasa. Badala ya kupigana, ninaomba wewe mwenyewe ushinde. Wewe ondoka, enda zako. Mungu apigane, atengeneze njia mahali penye hakuna njia, na wewe upite. Amen. Maana vita ni vyake. Bwana asifiwe. Sasa ukiona mtu leo akikufikia na kuambia unajua nilikuwasika kwa sababu sijui mtu alinifanyia hivi, ambia ulikuwasika eh. Hiyo vita ilikuwa yako kweli. Na wewe ulikuwasika na Mungu, ulikosana na Mungu. Kama si Mungu, rudi abudu Mungu. Wacha kuhama, wacha kukimbia. Na ukihama na umebeba mtu, hata penye umeenda, hata sadaka usitoe. Rudi utafute huyo mtu mpatane. Basi ndio sasa wewe uende ufanye nini? Toe sadaka. Sasa utarudi unipate kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa inasema hivi, ukijua una tatizo na mtu, mfikie uitatue kabla hujaenda kuabudu Mungu. Ndio uende mbele za Mungu ukiwa sawa na Mungu apigane vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisome mstari wa 24. 24 inasema, hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nani alipigana hiyo vita? Ambaye hata hao walikuwa wanakuja hawakujua kama kuna watu wamepigana na wamekufa. Lakini walipofika hapo ndio walipata watu wamekufa na wameisha. Wao ni kuona wokovu wa Mungu. Kuna wakati inabaki kama umemtegemea Mungu, ukifika mwisho wa kila jambo, ambia Mungu, nimefika mwisho, njia hakuna, lakini najua njia wewe unapeana. Niko hapa na kungojea Mungu unipatie mwelekeo. Kwanza kujipea mwelekeo ambao umejiamulia. Uliza Mungu kwanza, alafu ufuate mwelekeo ambayo Mungu atakupea. Mwaka 2026 itakuwa yako. Kama hautaruhusu Mungu atembee na wewe, hata ufanye nini, mwaka si wako na bado utateseka. Tuliza mawazo yako kwa Bwana. Mambo mengine yakikuja, ambia Mungu, wewe nipe mwelekeo, maana vita vingine si yangu. Mimi nataka kukuabudu na yeye amekuja. Nikirudi kupigana na haya, nitapoteza malengo nilikuwa nayo. Nikirudi kufuatilia haya, nitapoteza mahali nimeendea. Bwana asifiwe. Na wacha niwaambie, wale watu wanapigana vita yote, utapigana mpaka uchoke, na mwaka bado tu ndio inaanza. Alafu sasa umechoka, umekaa. Sasa kila kitu kenye kitakuwa kinafanyika, kwa sababu shetani anajua mahali kuna udhaifu. Wanafukuza shetani hapo, wamekemea, hata amepigwa, amechoka, kwa dhaifu tu, anakuja kuolea kwako. Na ikifika kwako hana nguvu, anakuangusha. Maana hapo hapo ni sasa unaona hapo ni tutapolea, tukitimuliwa mahali mbio, tunakimbia hapo. Sasa wewe utafinyika. Kila pepo inakuja inakufia kwako, inakuja inapolea kwako, inakuja inapolea kwako. Maana wewe mwenyewe uko unapigana vita ambazo si vyako mpaka umechoka. Ngine wacha, ambia Mungu pigana zingine. Nikifuata yote sitaweza. Mimi nalenga kukuabudu wewe na mengine ambayo ulisema utafanya, nikitafuta kwanza ufalme wako utafanya kwa maisha yangu mwaka huu. Maana mimi nalenga kukuabudu wewe na kutafuta uso wako siku zote, na Mungu anaonekana. Kitabu cha mwisho, Kutoka. Kianza kuzungumza kuhusu Kutoka, unaanza kufikiria wana wa Israeli wakitoka Misri. Hapo imetuambia vita si vyetu, tusimame, tujipange, naye tutaona uokovu wa Mungu atakaofanya maisha yetu, au sio? Haya, Kutoka, wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Kutoka 14 mstari wa 13 inasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Ambie jirani yako, shida 2025. Leo ukimkubali Kristo atembee na wewe, shida hiyo uliyoiona hautaiona tena milele. Inaisha na inaisha, inaondoka kwako, inafutwa na hautakutana nayo milele na milele. Alikuwa anawazungumzia kwa sababu gani? Wamisri walikuwa wamefuata Waisraeli, wanataka kuwaangamiza. Malaika wa Bwana akawasaidia. Aliwasaidia kwa njia gani? Bible inasema na malaika wa Bwana wakachungulia, au malaika akachungulia, au Bwana akachungulia. Na alipoona jeshi la Wamisri na wakaribia Waisraeli, basi akawafanyia timing. Walipokuwa na mbio, akakuja akaharibu magurudumu ya magari yao. Basifiwe. Na kwa sababu kitambo najua magurudumu ambayo magari yao ilikuwa pengine ilikuwa kama hiyo inaitwa korobaji ama inaitwa nini? Inafuta lakini si ya kuweka hewa, ni ile machuma eh? Ni kama alibonda bonda ikakuwa na ile uzito wa kutembea. Sasa ilipokuwa na hiyo uzito wa kutembea, ni kumaanisha inawachelewesha kusonga, wakati Mungu anawasaidia wana wa Israeli kuendelea kuenda. Na alipoona tena wamewafikia sana, akarudi nyuma yao, akaweka giza nyuma ya wana wa Israeli na mbele yao akaweka nuru. Wao wanaenda mchana, wa Misri wanakuja kwa giza. Unaona vile Mungu anapigana. Hao sasa wapigani, wao ni kung'ang'ana, kwa malengo ni twende Kanaani, twende kwa nchi ya ahadi, lakini jeshi imewafuata. Wakati wanakuwa na wasiwasi na hiyo jeshi, Mungu anawapigania. Bwana asifiwe. Na wewe kuna vile Mungu atakupigania kwa mambo yako ikiwa umemtanguliza yeye mbele. Atazuia maadui ambao wanakutafuta mwaka huu, ataweka ukuta nyuma yako na mbele yako atakupea mwangaza. Nyuma yako ataweka kwa maadui wakikuja wanaona giza, na wewe mbele unaenda, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Na hivyo ndiyo alipigania wana wa Israeli na ana uwezo kutupigania kama kanisa leo. Mwaka wa 2026 nina uhakika ukimtangulisha Mungu atapigana, maana vita ni vyake. Mstari wa 14 inasema hivi: Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hakuna haja ya kupoteza nguvu yako mingi kupiga kelele. Ambia Mungu apigane tu, na wewe unanyamaza, na maisha inaenda sawa, kila kitu kitaenda sawa. Hai, sasa wale wako kwa kesha najaribu kuongezea walio kwa kesha waendelee kuingiza ndani sana, ili waisikie vizuri na wakuwe na matumaini kwamba Mungu ako pamoja na sisi na lazima atuelekeze. Na maadui watakosa ushuhuda na sisi tutapata ushuhuda. Na adui wetu si mtu eh? Ni shetani na malaika zake ndio wanapigana na maisha yetu. Ni sababu Waefeso inasema hivi, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ila ni juu ya falme. Ehe, tuna sasa wewe ukipigana ujue upigani na mtu, vita yenye unapigana mlenga Mungu, eh? Ng'ang'ana kufanya mambo ya Mungu. Ukipigana na nguvu zile ambazo ndio kukuzuia wewe utakufanya mambo ya Mungu. Hiyo ndio sababu unapigania. Wale watu wakisikianga ni vile wanafikiria ni yetu sisi wanadamu tunapigana, mimi na huyo mwingine. Ah ah. Tunalenga adui ambaye ni shetani. Mara nyingi anataka kubomoa jamii kubwa ya waaminio, au tunapigana na wao. Amen. Ambia mwenzako leo ukionekana unapigana na mtu utakuwa umepoteza shabaha. Amen. Amesemaje? Amejibu. 24.
24 naruka hapo tukimalizia na hiyo. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. 25, akaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Waisraeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Unasikia hiyo? Yaani wakajaribu wako na magari kufuata, lakini hawafiki. Magari yao matairi yanaondolewa, yanaharibiwa, na ni Mungu alichungulia. Na nasema mwaka huu Mungu achungulie maisha yako. Mahali adui anataka kupenyea aingilie, aharibu hiyo mpango, na wewe usonge mbele ukimwabudu Mungu. Angalia weka vizuizi, yeye aingie aharibu vizuizi hivyo, na wewe upate barabara upite, ili ubaki ukimtukuza Mungu. Amen. Sasa hivi ndio vile alifanya, akaviondoa, na wao wakagundua, wakasema haya hapana, hao Waisraeli hawa tukimbie, kwa sababu hawa wako napiganiwa na Mungu kinyume na sisi. Na ndio sasa Mungu akamwambia Musa, ambia hawa wana wa Israeli hamna haja kupigana tena, ila wasimame waone wokovu wa Mungu, maana hao Wamisri wanaowaona sasa hawatawaona tena. Wamisri hawakujua wamewekewa timing ya Mungu. Na ikiwa Mungu atafanya timing kwa maisha yako na maadui na kufuata, wewe ni mshindi. Maana atawafanyia timing, akunde njia na anataimu maadui kwa hiyo njia. Wakikuja kuingia anawafyeka. Kwa nini? Walipofika kwa bahari, hata kama walikuwa na mbio ya kuenda, wako natoroka jeshi ndio. Na nyuma Mungu amezuia hiyo jeshi wasikuja haraka, lakini wamefika mwisho bahari, njia hakuna. Nini ndio wanafanya ni kuanza kulia na kuinua mkono juu kujisalimisha. Wakageukia Musa, tulikuambia maneno wacha tukufie huko. Maana kulikuwa na mahali tungezikwa, makaburi iko. Sasa hapa jangwa. Lakini Mungu akaambia Musa hivi, ambia wao hao Wamisri nao waona hii jeshi wanaiona hii, leo ni mwisho yao na hawatawaona tena. Ndio hivyo akanenda Musa akanyosha mkono wake juu ya hiyo bahari, fimbo yake, maji ikafanya nini? Ikakawanyika, ikaunda barabara nchi kavu ndani ya bahari. Na wana wa Israeli walikuwa wanalalamika, njia ilipopatikana, hawakuuliza maji inaweza ikarudi tukiwa katikati. Hao walipoona ni barabara iko kwa maji, maji imesimama ukuta upande huu, upande huu ukuta, njia iko katikati, wao ni kuingia na kuanza safari. Hawakuuliza. Na hata wajui ilipatikanaje sasa, lakini Mungu amepigana, wakaingia na wakati sababu najiokoa. Nyuma jeshi imekuja, waliingia na wakaenda, na walipofika ng'ambo, jeshi kafikiria hii barabara inakuanga tu hapo kwa hii maji, na sisi tutaingia magari mbio, wanafikiria wamefaulu, tunaingia mbio tukiwafuata. Kumbe time ya Mungu iko kwa maadui hawa. Farao na jeshi yake wamekuja kukuja. Farasi kwa sasa ndio barabara ya vumbi mzuri imepatikana kwa bahari, ni kuingia. Na Mungu anazungumza na Musa, nyosha wimbo wako tena, maji ikarudi. Alipofanya tu hivyo, ndio wamefika katikati ya bahari, jeshi yote.
Hakuna kurudi nyuma, hakuna kwenda mbele.
Sasa hapo farasi najua ni mbele, na wewe umeangalia mbele tayari kuua Waisraeli, na maji inamalizia ile katikati. Walipiringishwa na maji. Waisraeli wakisimama ng'ambo wakiangalia vile Mungu aliwaambia, simameni muone wokovu wa Mungu. Walisimama wakaona watu wakipiringika kwa maji, farasi, magari na jeshi ya Wamisri yote, na wakamalizika pale. Na tangu hiyo siku, sababu aliwaambia hamtawaona tena milele, wajawahi kutana na hiyo jeshi tena. Wawapata watu na walikwisha. Kama Farao alibaki amesimama hapo kando, kama alikuwa amekimbia na wao, alibaki anaangalia vile jeshi linapiringika, na anabaki hapo, anarudi nyumbani akiwa mwenyewe. Sijui alienda kuambia jamii ya hao wanajeshi nini, umewacha wapi vijana yetu?
Na hivyo ndio vile Mungu ako anafanya katika maisha yako. Hao maadui watamalizika wakati Mungu ako pamoja na wewe. Wewe usipigane, ambia Mungu wewe nisaidie. Ukiamka asubuhi, ambia Mungu, mimi hapa mwanao nimeamka, nielekeze, niepushe na maovu, nielekeze katika njia zako, na mimi nabaki kukuabudu wewe. Yale yanakufuata nyuma, wewe ambia Mungu, mimi wewe umenitoa huko Misri, na wewe unajua ninakokwenda sasa. Kwa nini niishie hapa? Una mpango mzuri na maisha yangu, na hivyo natangaza siku ya leo, Jumapili ya kwanza ya 2026, Mungu ana mpango mzuri na maisha yako na anakuelekeza kufika hatima yako. Usiogope na usipigane vita vyote ambayo yako, acha Mungu akusaidie. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Wewe ambaye unasema mwaka wa 2026 utatembea na Mungu, utanyosha mkono wako. Na ikiwa pia tena siku hii ya leo kuna watoto wanarejea mashuleni, nauliza watoto wote wasonge hapa mbele, niwaombee warudi mashuleni. Alafu baada ya hapo, wewe ambao unahitaji Bwana atembee na wewe na kukusaidia pia, utakuja baada ya wanafunzi. Wanafunzi wote njooni hapa tuombe pamoja katika jina la Yesu. Njooni tuombe katika jina la Yesu. Tuombe katika jina la Yesu. Sio wanafunzi wote wako leo ndani ya kanisa. Njoo hapa kuanzia inaitwa nini? CPE ama inaitwa nini? CPC. Eh? CP1. Oh, basi wote wote wakuje mpaka si grade ngapi huko juu? Mpaka ya. Hii maneno tukamati siku hizi vizuri. Haya, wote wakuje, wote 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 wasimame hapa. Nataka kuwaombea katika jina la Yesu wakati wanarudi mashuleni. Bwana awatende mema, awafanye kuwa vichwa wala si mikia katika jina la Yesu. Watoto aminini, muamini wanafunzi ya kwamba nawaombea neema kubwa, baraka za Mwenyezi Mungu iwe pamoja na ninyi mtakapokuwa mnarejea shuleni. Na siku ya leo kama kanisa tutaamua kuwabariki na kalamu na penseli. Wale wanatumia penseli mniambie ni kina nani, mtainua mkono. Wenye kalamu ni kina nani, tunawapatia kama zawadi ya kanisa. Mrudi shuleni, muandike vizuri, mfanye vizuri, na neema ya Bwana iwatoshe. Baba, katika jina la Yesu, ulisema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Na hivyo Baba, wanafunzi leo hii wakiwa watoto wadogo pia wamesimama katika madhabahu yako, ninawaombea Jehova neema yako, ulinzi wako Baba yako juu ya maisha yao. Ninajua Baba unapenda na hata watoto tunapowaombea wakirejea mashuleni, wanaenda kukutanika na watu kutoka tabaka mbalimbali, wengine hawakujui hata wewe, lakini Baba tunaomba ulinzi wako iende pamoja na wao, walinde, watunze, uwapiganie Yesu, wapatie mwelekeo, upatie ufahamu wanapofundishwa na walimu Baba, wakaweze kuelewa. Asante maana uko pamoja na wao. Ninawaombea neema iende pamoja na wao, neema ipitayo ufahamu ya wanadamu ikawatoshe katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu nimeomba. Wanafunzi, kuweni na wakati poa, mnaporudi mashuleni mlindwe na Bwana katika jina la Yesu. Mnaweza rudi mketi chini. Wenye mahitaji pia wanaweza kusongea katika madhabahu ya Bwana, tuwaombee neema ya Mungu mkiwemo hapa, mkiwepo hapa na neema itawatosha katika jina la Yesu Kristo. Sante Jehova, sante Mungu, sante kwa kanisa lako Bwana, wamesongea madhabahuni pako Yesu. Naomba Jehova neema yako, uguso wako Yesu. 2026 naomba iwe ni mwaka wao. 2026 naomba Bwana utembee na kanisa lako. Tazama kama vile wamesongea wote wanaaminia katika jina lako Yesu. Yawezekana 2025 waling'ang'ana, 2025 walipitia wakati mgumu, mateso hayo ambayo shetani aliachilia juu ya maisha yao, tunaifikisha mwisho. Leo hii tunatangaza ya kwamba mwaka huu umeanza na wewe.
Na hizo nguvu za giza hazina uwezo juu yao tena, tunaipinga na kuikataa katika jina la Yesu. Baba, kama vile wametambua ya kwamba wanapotembea na wewe, wewe utawapigania wao, Jehova, watabaki wakisimulia matendo makubwa ambayo umefanya, na hiyo mateso ya 2025 hawataiona tena milele katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea baraka zako Baba, shuka juu yao, watetee, wapiganie, kila mmoja umlinde, e Jehova Mungu, maisha yao Baba Mungu, kaandamana na wao ili wakaone wokovu mkubwa utakaowafanyia katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwaminifu, asante maana wewe ni Bwana, maana unawatetea, maana unawapigania. Washikilie Yesu, unajua hitaji ya kila mmoja, achilia hiyo neema na kibali yao, wafungulie njia Yesu, peana barabara katika maisha yao Baba, watunze, waelekeze chochote wanahitaji Yesu. Baba, naomba kibali chako, naomba neema yako juu ya ndugu huyu Jehova, kwamba unaenda na yeye Yesu. Leo hii Baba, natangaza ushindi kwa maisha yake. Nakataa kila nguvu, kataa kila uharibifu wa shetani katika maisha yake. Ninaipinga na kuharibu, nafunga kila milango ya kuzimu, ninapinga kazi zote za mapepo ya kufunga maisha yake na njia zake, ninakataa katika jina la Yesu. Baba, unabariki kazi ya mikono yake, unafungua barabara kwa maisha yake. Baba, unamwelekeza, maana wewe ni mwaminifu, maana wewe ni mtetezi. Asante Yesu, maana wewe ni Bwana. Asante maana Baba Mfalme unawapigania na kuwatenda mema. Neema yako na kibali chako Yesu inakuwa katika maisha yao, inakutanika na wao Bwana, na nguvu za Roho Mtakatifu Baba inaachiliwa katika maisha yao katika jina la Yesu. Asante maana Baba unatenda, asante maana Baba unaachilia neema kubwa na kibali Yesu. Mwaka wa 2026 ninatangaza kuwa mwaka wao, ninatangaza kwamba watainuliwa na Baba watakuona wewe. Asante maana umetenda. Ninawaweka mbele zako sasa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Ukuu wa Bwana uende nanyi mwaka huu, mkabarikiwe, mkalindwe na Jehova. Amen. Asante, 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 asante. Tunapoketi.